Mheshimiwa Spika, duniani kuna nguvu nne. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya pili ni nguvu ya elimu. Nguvu ya tatu ni nguvu ya fedha, na nguvu inayofuata ni nguvu ya umaarufu. Hizi nguvu zote zinaweza kuinfluence nchi kuelekea mahali. Ni muhimu sana kuzitumia hizi nguvu kuinfluence Watanzania kuelekea mahala sahihi. Ukimtaja mbunge mwenzako kwa hadharani kwamba ni muongo, umedamage maisha yake. Na kama wewe Mheshimiwa Spika, busara zisingekuongoza kuiomba kamati ya maadili na kinga za bunge ichunguze ili lisemwe, tungekuwa tumedamage maisha ya Mheshimiwa Bashe. Mimi nataka kusema amelaniwa mtu ampigae ndugu yake kwa siri, na watu waseme amen. Kwa sababu hiyo, iwe ni fundisho kwetu sisi wabunge wengine. Unapokuwa na hoja yako, usijenge kwenye kutafuta kudamage maisha ya mtu. Jenga hoja ya kibunge, isaidie nchi, isaidie wananchi na isaidie maisha yetu. Jambo la mwisho, mawaziri, msiogope kuchukua maamuzi magumu wakati wa dharura. Jambo la dharura linafanyiwa maamuzi ya kidharura, na kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvibypass ukiangalia lengo unalotaka kutimiza. Tukikubali jambo hili, basi tutawafunga mikono mawaziri, na inapotokea jambo la dharura watashindwa kutimiza kwa kutumia mamlaka walionayo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. La mwisho na kuomba Mheshimiwa Spika, pamoja na makosa ya ndugu